Mdogo wangu mie. Mdogo wangu mie naitwa mdogo wangu umelala mie. Mie jamani, naumia mdogo wangu mie. Nimeolewa wadogo wangu jamani. Mdogo wangu umekataa dawa za hospitali jamani, tunakuta umelala baba. Utanisaidia mimi dada yako, mdogo wangu mie, Letema wangu, Letema umebeba jina la ukoo wangu, Letema baba, Letema mdogo wangu mie, najua umekuwa.
Letema, umenyamaza babu yetu. Babu umenyamaza babu. Babu umenyamaza babu.
Mwanaume mmoja anayefahamika kwa jina la Justini Matonya mwenye umri wa miaka 50 amekutwa akiwa amefariki dunia ndani ya nyumba yake katika mtaa wa Mnyakongo, kata ya Nkuhungu, jijini Dodoma baada ya majirani kubaini hali isiyo ya kawaida. Kwa mujibu wa mashuhuda ya tukio hilo, wamesema baada ya marehemu kukaa kimya kwa muda mrefu ndani ya nyumba yake, jambo ambalo halikuwa la kawaida kwake, baada ya kumuita mara kadhaa bila kuitika, mmoja wa majirani aliamua kuingia ndani ya nyumba hiyo ili kuangalia, ndipo alipokuta tayari marehemu akiwa amefariki.
Ndugu yangu Ndetema nimepanga kwake, huwa tunashirikiana, akiwa akirudi anagonga mlango, mimi nimesharudi. Sasa kuanzia jana kwenye saa 2 hivi akanitengenezea mlango, nikamwambia mlango wangu umeshika chini, akanitengenezea mlango akamaliza. Akasema nisikia nimechoka, akaenda ndani akalala. Basi usipofika usiku mkubwa sana, kama saa 8 hivi, akasema ajisikia amechoka, akawa anakohoa sana ndani kwake. Hatujafuatilia kwa sababu kifua alikuwa anakohoa mara kwa mara, hatujafuatilia. Sasa hiyo ifika asubuhi, mimi najua tu analala, ifika saa 1 anaenda zake kazini. Shangazi yake akamuona ameenda kazi, ameenda chooni. Sasa alivyorudi mimi sikumuona. Imefika saa 3 saa 4 nashangaa tena haamki. Nikabidi nikamuite shangazi yake, anakaa nyumba hiyo hapo. Kwenda kumuita shangazi yake, akaingia huko ndani, akawa anamuita Ndetema, Ndetema. Nikaona mbona huyu anamuita sana? Ndio nikaingia na mimi ndani, tukamkuta yuko chini, damu zimetoka puani. Na mama yake mdogo anakaa hapa, ndio tukaenda tukamuita. Ndio wakamwangalia wakasema huyu ameshafariki.
Kwa majina anaitwa Joyce Matonya Letema. Huyu ni mdogo wangu. Hapa tulipo ndo kwenye shina kwetu. Alikuwa na chumba hapo, alimpa chumba anaishi hapo. Nilikuwa shuleni tu kwenye biashara, nikaitwa na mama mzazi, mamangu mzazi. Mamangu ndo wa kwanza, mama yake yeye watatu kuolewa.
Ana miaka 50,
Ehe, kwa hiyo nimeitwa kifo tu, nimemkuja nimemkuta kalala. Yeye marehemu anaitwa Justin Matonya Letema. Na mida kingi
Kitu gani kikubwa ambacho unakikumbuka kutoka kwake wakati wa uhai wake?
wakati wa uhai wake nakumbuka aliyokuugua kifua, akapata matibabu, akapata nafuu, akawa anafanya shughuli zake tu. Tena baadaye akaugua, akapata nafuu. Kwa hiyo akawa anajifanyia tu shughuli zake mpaka leo mauti umemkuta.
Alikuwa labda hana familia, labda mke na watoto?
Mke na watoto alikuwa tu nao dakika 2 wakaachana. Muda mrefu alikaaga majengo pale, akawa na mama mmoja lakini hawakuzaa naye. Ndio baadaye akarudi hapa nyumbani alipo mama yangu mzazi na shangazi. Mama baba yetu ametangulia mbele za haki. Kwa hiyo hapa alikuwa kwenye shina la ukoo wetu.
Ana umri gani? Rudia.
Nakumbuka alizaliwa 76, mwaka kama 76.
miaka 50,
Kitu kama 1976.
karibia ana miaka 50.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mtaa huo Bwana Hector Stefano amesema marehemu alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa kifua kikuu unaodaiwa kuwa chanzo cha kifo chake. Aidha, ameeleza kuwa marehemu alikuwa akitumia pombe kali mara kwa mara.
Alikuwa na dozi ya kifua kikuu, lakini changamoto yake alikuwa anakunywa pombe kali. Kwa hiyo tatizo lililotokea, alikunywa pombe kali na kula chakula chochote na akasababisha mauti yake, ambapo damu ilitoka mdomoni na puani.
Ndio kufikia mauti wake. Anaitwa ndugu Letema Matonya. Matonya Letema Letema Matonya Letema Matonya Letema. Hivyo kama mwenyekiti tumeomba vijana wetu wasikae peke yao, kwa sababu alikuwa anaishi yeye kama yeye peke yake, hana mwenzake. Angeweza kuwa na mwenzake wa kuishi naye, labda angeweza kutoa taarifa mapema na tukaokoa maisha yake, kumpeleka hospitali haraka, lakini aliendelea kuishiwa nguvu mpaka kutoka zile damu na kufariki dunia.